Asikuja hapa na sura mzuri ama akuja hapa na kitambi ama akuja hapa na mashurubu. Kila mtu anakuja na scorecard yake ama namna gani? Kama mtu amekuwa siasa miaka 10, atupatie rekodi yake ya miaka 10. Kama amekuwa miaka 20, atuambie miaka 20 alikuwa anafanya nini. Kama amekuwa miaka 40 kama mwingine, atuambie 40 years alikuwa anafanya kazi gani, ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi mnachagua viongozi kwa sababu ya sura? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila anatoka? Si mnachagua kiongozi kwa sababu ya ile maendeleo amepanga? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni, watu wa Homa Bay? Homa Bay hoye! Ndio nimeambia wale majamaa, mambo ni mawili, wakuje na track record na wakuje na agenda. Wasituletee tu fitina kidogo kidogo, watuambie ajenda yao ni gani, watuambie sera yao ni gani, maono yao ni gani. Nimesikia ndugu yangu Bwana Kajwang' amesema hapa ODM wako tayari. Muko tayari ama hamko tayari? Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka, tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country and we have the plan. Na vile Kajwang' amesema tuko na merikebu ya ODM na UDA na Kenya Kwanza, na tutatengeneza serikali ambayo iko na maono, iko na mpango, iko na sera, iko na ajenda ya kutoa Kenya third world kupeleka first world. Nyinyi watu wa Homa Bay muko tayari? Homa Bay muko tayari? Zamani nilikuwa nasikia wakisema ODM, unasema muko tayari. Kweli muko tayari ama hamuko tayari nyinyi? ODM, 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 muko tayari? Na sisi UDA na Kenya Kwanza tuko tayari. Kwa hivyo tujipange, tuunde serikali, tupeleke Kenya first world. Mimi nasema asante sana huyu Nyasuna, huyu chairperson wa chama cha ODM, si namna hiyo? Mimi nataka nimshukuru kwa sababu amepanga haya maandalizi. Mimi najua ya kwamba amepanga ya kwamba vijana watazawadiwa, lakini vile vile mimi na Daktari Oburu Oginga tumesema tutamuongezea huyu gavana wenu shilingi milioni 3 asaidie hiyo matimu zote tuweze kwenda nyumbani pamoja. Watu wa Homa Bay, mimi nitarudi hapa mwezi wa pili, mwezi wa tatu kwa miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu nimesema juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Homa Bay haitabaki nyuma tena. Tunatembea tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, na mimi nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.